Asante. Kwa majina naitwa Paulo Emmanuel Mbise, mkazi kijiji cha King'ori. Hapa nilipo nipo na wenzangu wale ambao tulinusurika kifo kwenye adhabu iliyomuondoa mwenzetu, mpaka sasa ndo tumemzika leo, na hali yetu sio nzuri sana, ila kuna afadhali kidogo, angalau tumepatapata matibabu, huduma kama ya kwanza. Bado damu inaendelea kutoka, japo ni kidogo imepungua, ila tuko tunaomba hata serikali kidogo iende ikatufanyia hata uchunguzi, tupate msaada uchunguzi kidogo na kuangalia matibabu kama bado sisi ni wazima au tayari ndo hivyo wanaume umeshapungua. Tunahofia tu hivyo, tunataka msaada kidogo jamani, angalau hata tuangalie afya zetu kama bado sisi ni wazima au ndo hivyo tayari tumeshaathirika na hicho kitendo.
Tukumbushe tena, kwa nini imefikia hatua nyote mkawa mnatoka damu?
Kwa sababu walituumiza sana na kutubana na vile vya kuhasia mbuzi, zile chuma sehemu za siri. Ndio maana mpaka sasa hivi bado kuna uvimbe ndani. Sasa hatujajua kama mayai yamepasuka hivyo au ndo hivyo damu inatoka na uvimbe ndani. Sasa sijajua kama ni usaha umetunga ndani au ni damu imevimbia ndani, maana tunakojoa lakini bado maumivu yapo na damu inatoka chembe chembe. Ndio.
Kati ya nyinyi kuna ambaye amefanikiwa kuwa na mtoto?
Kati ya sisi ni mimi tu mwenyewe nimefanikiwa, Mungu amesaidia na mtoto mmoja wa kike, ila wenzangu bado ni wadogo. Ndio. Tunaomba serikali jamani, mtusaidie hata kwa mtu binafsi ambaye mwenye uwezo wa kwenda hata kutupeleka hospitalini kuangalia.
Damu tunakojoa hatukojoi sana, yaani imepungua, inatoka kidogo. Sababu tumepokea kwa machungu, machungu mno, kwa sababu haiwezekani tuondoke nyumbani tukiwa tumefuatana wote, tunarudi mmoja wetu hayupo.
Nyakati za mwisho za Wilson zilikuwaje wakati anaadhibiwa, anapigwa mpaka anakufa? Mlikuwa mnashuhudia nini pale katika kwenye eneo la tukio?
Yeye ni kwamba alikuwa anaomba tu maji na kuomba msamaha, lakini hawakumsamehe, waliendelea kumpiga. Baadaye ndipo akawa anaongea mwenyewe, akamwambia anawaitia, wakaendelea kumshushia kipigo hadi umauti ulipomkuta. Baada ya umauti kumkuta, tuliposhikwa na sisi tukaendelea kuadhibiwa, walikuwa hawajajua kwamba ameshafariki. Wakamrudia na kuendelea kumwadhibu kama dakika 5, ndipo walipogundua kwamba ameshafariki. Tukio linahusiana na mila, kwa sababu ingekuwa ilihusiana na mila asingekuwepo huyo mshili.
Mshili upi alikuwepo?
Elisante.